Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Naona hiyo hamuijuijui kidogo. Kazi iendelee. Naam, nashukuru sana. Ndugu zangu wanahabari, kwanza kabisa kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana. Ninawashukuru kwa sababu tarehe 1 mwezi huu wa Novemba, nadhani kama ilivyosemwa hapa awali, nilisimama hapa kutoa utaratibu mzima wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, tukianzia na mwezi huu wa Disemba mpaka tutakapofika tarehe 9, siku ambayo ni kilele cha maadhimisho hayo. Kwa hiyo nimeona na nimekuwa nikishuhudia kwa kweli wenzetu vyombo vya habari mmetusaidia sana kuendelea kuhabarisha umma wa Watanzania na Watanzania kwa ujumla nini ambacho kimeendelea kujiri na nini ambacho kitafanyika katika siku zijazo katika kuelekea tarehe 9 Disemba, siku ambayo nchi yetu itaweka historia ya kutimiza miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wakuu wa kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha anasimamia ustawi wa taifa letu, kuleta maendeleo kwa ujumla wake na kuhakikisha kwamba umoja, amani na mshikamano wa kitaifa vinaendelea kuwepo kama tunu muhimu na adhimu kwa taifa letu. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wengine waandamizi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, atubariki sisi sote, na kwa kweli baraka za Mwenyezi Mungu ndizo ambazo zimeweza kutufanya tuendelee kuwa hivi mpaka hapa tunapofikia miaka 60 ya uhuru. Ndugu waandishi wa habari, sasa nitaanza kutoa taarifa ya mafanikio ya Ofisi ya Waziri Mkuu katika miaka 60 ya uhuru wa Tanzania kuanzia mwaka 1961 mpaka mwaka 2021 tunapofikia kwenye maadhimisho hayo. Lakini mniruhusu nianze kidogo na chimbuko la ofisi hii ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu chimbuko lake ni ofisi ya Waziri Mkuu, ni ofisi ya Waziri Kiongozi. Huko nyuma tulikuwa na waziri kiongozi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina maarufu kama Chief of Ministers, na ofisi ya Chief of Ministers ilianzishwa rasmi wakati ambapo chama chetu cha TANU katika uchaguzi mkuu wa pili wa mwaka 1960 ulipokuwa umefanyika na chama hicho kuwa kimeongoza kwa kushinda viti vingi vya uchaguzi kwenye baraza la kutunga sheria. Na hivyo basi tarehe 3 mwezi Septemba mwaka 1960 baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye ndo alichaguliwa rasmi kuwa waziri kiongozi ama Chief of Ministers kwa wakati huo. Na baada ya hapo mwaka 1961 kwa tangazo namba 415 la tarehe 1 Disemba, ofisi hiyo ya waziri kiongozi, yani huyo Chief of Ministers, iliondolewa rasmi ama ilikoma rasmi. Na hivyo basi ndipo ilipokuja kuanzishwa sasa ofisi mpya ya waziri mkuu. Na tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliapishwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, akichukua nafasi ya kuongoza serikali yetu kutoka katika utawala wa gavana wa Kiingereza, na gavana huyo kwa kipindi hicho alikuwa anajulikana kwa jina la Sir Richard Turnbull. Na hata hivyo kiongozi wa nchi, pamoja na kwamba Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ameshachukua madaraka hayo ya uwaziri mkuu, lakini uongozi wa nchi ulibakia kwenye mikono ya Malkia wa Uingereza hadi ilipofika ile tarehe 9 Disemba ambayo ndo tunaisubiri pia kwa hamu, mwaka 1962, ambapo Tanganyika sasa ilifanikiwa kuwa jamhuri. Kwa hiyo kipindi hicho Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kufanikiwa kuwa waziri mkuu wa kwanza. Labda niseme kidogo pia, katika kipindi cha miaka hii 60 ya uhuru tumekuwa na mawaziri wakuu kadhaa ambao wamepata fursa ya kuongoza kwenye ofisi hii na viongozi wengine waandamizi ndani ya wizara. Tumekuwa na mawaziri wakuu 11 na mawaziri wa nchi 23. Tumekuwa pia na manaibu mawaziri na mawaziri wadogo, manaibu mawaziri watano, mawaziri wadogo wanne, makatibu wakuu 18 na naibu makatibu wakuu 17. Labda kwa ustawi wa taifa letu na kuweka kumbukumbu za historia ya taifa hili, labda tu niwataje hao waheshimiwa mawaziri wakuu ambao walipata nafasi ya kuongoza kwenye ofisi hii. Tulianza kama nilivyosema na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye ndo alikuwa waziri mkuu wa kwanza, lakini tukafuatiwa na mzee wetu Rashidi Mfaume Kawawa maarufu kama Simba wa Vita, hilo ndo jina lake maarufu sana, mzee wetu Kawawa. Lakini tarehe 9 Disemba mwaka 1962 nafasi hiyo ya waziri mkuu iliondolewa tena na ikarudishwa 1977, na sababu ya kufanya hivyo, nadhani kama wote tutakuwa tunakumbuka vizuri, ilikuwa ni kile kipindi ambacho nchi yetu ilikuwa inaingia katika mtazamo mpya wa kikatiba, yani tulikuwa tunaingia kwenye muungano wa Tanzania, Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo kuliundwa katiba ya mpito, na ibara ya 13 ya katiba hiyo ya mpito ilichukua sasa ya ile nafasi ya waziri mkuu ambayo ilikuwa imeondolewa ikaipeleka kwa makamu wa pili wa rais ambaye sasa ndo alikuwa kiongozi mkuu wa serikali, lakini alikuwa pia kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Lakini baada ya hapo mambo yetu ya muungano yalipokuwa yamekwisha kukaa sawa sawa na kila kitu kimekaa sawa sawa, mwaka 1977 nafasi hiyo ilirudishwa tena kwa katiba yetu na ndugu yetu Edward Moringe Sokoine akaendelea kuwa waziri mkuu. Akafuatiwa na mzee wetu Cleopa David Msuya, alafu mzee wetu Salim Ahmed Salim, lakini akaja mzee wetu Joseph Sinde Warioba, alafu mzee wetu John Samuel Malecela, akaja mzee wetu Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Na mnafahamu kwamba katika historia ya hawa waheshimiwa mawaziri wakuu, Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye yeye ndo amehudumu kwa kipindi kirefu takriban miaka 10, lakini akaja baadaye mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa, halafu akaja mtoto wa mkulima Mizengo Peter Pinda, na sasa tunaye kaka yetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa toka mwaka 2015 mpaka sasa. Niseme tu kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa kweli nadhani hata Watanzania wenzangu wataungana na mimi, tunawashukuru sana waheshimiwa mawaziri wakuu hawa ambao wameweza kuhudumu kwenye ofisi hii toka kipindi cha uhuru mpaka sasa hivi kwa kazi kubwa walizozifanya kwenye taifa hili toka wakati ule taifa likiwa changa mpaka tunafika leo taifa hili limekuwa komavu na miaka 60 ya uhuru. Lakini nadhani nichukue pia fursa hii kwa sababu tunazungumza historia ya miaka 60 ya uhuru wetu. Nitayachukua mambo kwa ujumla wake ambayo yalifanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na hawa wazee wetu waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu. Lakini nitumie nafasi hii pia kumwomba Mwenyezi Mungu aweke mahali pema roho za wale ambao wamekwisha kutangulia, akiwemo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa katika kipindi kile toka tumepata uhuru, kazi zilizofanywa, ya kwanza kubwa hatutawasahau kwa sababu ya kupigania uhuru wa taifa hili.
Na kama nilivyosema mwanzo, umeona harakati za Mzee Rashid Kawawa, lakini Mwalimu Julius Kambarage mwenyewe. Kwa hiyo kazi hii ya kupigania uhuru wa taifa hili haiwezi kuondolewa katika muktadha wa kazi ambazo zilifanywa na ofisi hii. Lakini tunakumbuka pia hawa ndio waliosimamia mpango wa kugawana madaraka maarufu kama Africanization kipindi kile baada ya uhuru tu. Kazi hii kubwa ilifanywa na waheshimiwa mawaziri wakuu hawa kwa nafasi zao walizokuwa nazo. Lakini vile vile walisimamia mpango wa operation vijiji wa mwaka 75, mnakumbuka kwa wale ambao ni wakongwe na wanaweza kuwa na kumbukumbu ya mambo haya, lakini hii ni historia pia taifa letu. Walisimamia pia utekelezaji wa misingi ya Azimio la Arusha la mwaka 1977, lakini ziko taarifa pia za kihistoria katika utendaji kazi wa viongozi hawa. Kuna kipindi pia ndipo yalipoanzishwa maduka ya vijiji, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha bidhaa adimu na huduma zinawafikia wananchi mpaka huko vijijini. Lakini vile vile tunakumbuka kwamba taifa letu miaka ya 78 79 tulipitia katika vita vya Tanzania na Uganda maarufu kama vita vya Kagera. Hatuwezi kuacha kukumbuka hawa mawaziri wakuu, kuna ambao walipitia kipindi hicho na walisaidia sana taifa letu katika vita vya Kagera. Lakini leo tunaendeleza mapambano ya kuhujumu uchumi, rushwa na mambo ya namna hiyo, lakini yaliasisiwa pia na ofisi hii ya waziri mkuu na mawaziri wakuu hawa waliopita. Kwenye miaka 1983 na 84 ndipo ilipoanzishwa vita ya uhujumu uchumi na wale watu ambao wanakwepa kodi nchini, na nakumbuka marehemu Sokoine aliendesha vita hivi kwa nguvu kweli kweli. Na hiyo ndio historia ya taifa hili. Lakini walifanya kampeni kubwa sana sana ya kuhamasisha nguvu kazi. Na ninakumbuka pia kwenye historia, na sio kukumbuka tu, lakini historia inatuambia hayati mzee wetu Sokoine kuna kipindi aliamua shilingi 50% ya mshahara wake ukatwe ili uweze kutunisha mfuko wa nguvu kazi na kuweza kuwafikia wananchi wengi maskini vijijini na kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inaweza kuondoa umaskini. Lakini kuna mambo mengine ambayo leo tunaweza tukayaona hatujui yalikotokea katika historia ya viongozi hawa. Kuna walioanzisha mfumo wa daladala katika jiji la Dar es Salaam na hatimaye ukaenea katika nchi nzima ya Tanzania kurahisisha usafiri wa wafanyakazi na Watanzania kwa ujumla. Lakini kuna jambo ambalo wakati wa hayati Sokoine lilifanyika na ilikuwa kwa mara ya kwanza maamuzi ya kuifanya siku ya Jumamosi kutokuwa siku ya kazi. Ilifanyika kipindi Mheshimiwa hayati Sokoine akiwa waziri mkuu. Lakini ngoja tu niwape historia ya jambo hili. Ilitengwa Jumamosi kuwa ni siku ya mapumziko, lakini sio mapumziko hivi hivi. Ilikuwa ni siku ambayo wafanyakazi walihamasishwa kwenda kufanya kazi kwenye mashamba yani kazi za kilimo na mifugo, na kuna wizara ambazo zilikuwa na mashamba ya ushirika. Hata ofisi ya waziri mkuu huko Nzuguni huko ilikuwa na shamba lake la ushirika. Kwa hiyo siku ya Jumamosi wafanyakazi walikuwa wanaenda kufanya kazi kwenye shamba lao la ofisi kwa pamoja. Alafu na wakimaliza wanaenda kwenye shughuli zao binafsi za kilimo na biashara. Kwa hiyo historia ya Jumamosi kutokuwa siku ya kazi ilianzishwa katika kipindi cha hawa mawaziri wakuu wetu. Lakini katika kipindi chao walianzisha pia viwanda vya msingi kama kiwanda cha karatasi Mgololo, Mang'ula, Machine Tools kule Moshi, Ufi na viwanda vingine vingi vilianzishwa katika kipindi cha viongozi wetu hawa. Lakini walisimamia sera za fedha kutoka kwenye uchumi hodhi kwenda kwenye uchumi huru. Lakini vile vile nakumbuka katika kipindi hiki ni kipindi ambacho taifa letu lilisaidia sana katika kuhakikisha bara la Afrika na hasa nchi za kusini mwa bara la Afrika na hasa mataifa mengi ambayo yako kwenye jumuiya ya SADC kupata uhuru. Kwa hiyo walishiriki sana sana kwenye ukombozi na uhuru wa nchi hizo za kusini mwa bara la Afrika. Lakini vile vile walisaidia sana kuweka mkazo kwenye masuala ya kilimo na sera, na hasa sera ya hifadhi ya chakula. Historia inasema maghala ya kuhifadhi chakula yalianza kujengwa vijijini katika kipindi ambacho mzee wetu Sinde Warioba alipokuwa waziri mkuu. Lakini nakumbuka pia Katika kipindi cha viongozi wetu hawa ndipo tulipohama tena kwenye mfumo wa chama kimoja na kurudi kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, na kipindi hicho mzee wetu John Samuel Malecela alikuwa waziri mkuu wa taifa letu ama wa nchi yetu.
Ni
Lakini ni historia inatuambia jiji la Dar es Salaam tunaloliona leo, historia yake, tume ya jiji la Dar es Salaam iliundwa kipindi hicho cha nyuma, wakati wa viongozi hao wakiwa madarakani, wakati wa uongozi wa mmoja kati yao. Historia iko vizuri, lakini imeshindwa kuyaandika yote hapa. Ndipo tume ya jiji la Dar es Salaam iliunda, na leo tunaona kumekuwa na jiji hilo la Dar es Salaam. Lakini katika kipindi chao pia mnakumbuka wamefanya kazi nzuri sana sana ya uanzishwaji wa mpango wa afya kwa kujenga zahanati katika kila kijiji na vituo vya afya katika kila kata, na kazi hii ilifanywa sana na ndugu yetu mzee wetu Edward Lowassa. Vile vile mnakumbuka wakati wake ndipo tulipoanzisha pia hata shule za sekondari katika kila kata. Lakini walisimamia uanzishaji wa vyama vya akiba na mikopo, na walisimamia kwa kiasi kikubwa sana mpango wa elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Na mnakumbuka pia katika vipindi hivyo tofauti, wazee wetu hawa wakiwa ndani ya hii ofisi, tulikuwa pia na ule mpango wa Kilimo Kwanza. Na mnakumbuka mpango huu wa Kilimo Kwanza ulisimamiwa vizuri sana na mzee wetu Pinda, ambaye maarufu kwa jina la mtoto wa mkulima, pamoja na uimarishaji wa vyama vya akiba na mikopo. Itoshe niseme tu kwamba wazee hawa kwa historia hii ya uhuru wamefanya kazi kubwa sana sana na kuweka misingi wakisaidiana na viongozi wengine wakuu katika kuhakikisha taifa letu linafika mahali hapa tulipo. Kwa hiyo ninawashukuru sana na ninawashukuru kwa dhati. Lakini nichukue sasa nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya serikali ya awamu ya sita. Kama nilivyosema huko mwanzo, ustawi wa taifa letu unaonekana na jinsi ambavyo ameweza kulifungua taifa hili, kulifunganisha na mataifa mengine na kuhakikisha uchumi wake unakuwa kwa kiasi cha kutosha. Lakini kazi hii pia inafanywa kwa kiasi kikubwa kwa kuratibiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliye naye sasa, Kassim Majaliwa Majaliwa, na sisi wote tumeshuhudia kupitia ofisi yake na juhudi anazozifanya za kutekeleza majukumu yake ya kikatiba. Na yeye kipindi hiki toka mwaka 2015 amefanya kazi kubwa ya kukimbizana na mambo mengi ya kimsingi ya kuleta maendeleo, ikiwa ni pamoja na ufufuaji wa mazao makuu ya biashara nchini. Mikoa yote mmeona, mmeshuhudia kwenye korosho, kwenye pamba, kwenye katani, kwenye michikichi, kwenye mkonge, kwenye alizeti, kwenye zabibu, kwenye parachichi. Anakimbizana na mazao haya ya kimkakati kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafungua Watanzania kwenye eneo hili la mazao ya biashara na kuwajengea nguvu ya kuingia kwenye sekta ya kilimo, kujiondolea umaskini, lakini na kukuza uchumi wetu. Lakini Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mmeona ndani ya kipindi hiki ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha muungano, na mmeona akifanya ziara nyingi upande wa Tanzania Zanzibar, lakini na huku, lakini vile vile amekuwa akihamasisha viongozi kuwatumikia wananchi. Amepambana, anapambana kuhakikisha tunaondoa ubadhirifu, uzembe na kuwataka viongozi wote wahakikishe wanawatumikia wananchi wa Tanzania vizuri. Kwa hiyo kwa kweli kazi inaendelea chini ya spirit ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea na Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi yake kwa ujumla, kazi inaendelea. Sasa naomba nianze kuzungumza pia muundo na majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu ili niweze kuelekea katika kazi ambazo kwa kweli zimeendelea kufanywa na mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata. Kwa kutumia hati idhini ya tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2021 na tangazo la serikali namba 385, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa sasa ikiendelea kurithi lakini na kuendelea kutekeleza majukumu mengine ya kikatiba, imepewa kazi ya kuratibu shughuli za serikali, kuongoza shughuli za serikali bungeni, kuwa kiungo kati ya vyama vya siasa na serikali, Kuratibu maadhimisho na sherehe za kitaifa, kusimamia na kuratibu shughuli za dharura za maafa, lakini uwezeshaji wa utekelezaji wa uendelezaji wa jiji la Dodoma na kuhakikisha kwamba inaratibu serikali kuhamia hapa Dodoma. Lakini vile vile imepewa jukumu la kuratibu shughuli za kudhibiti tatizo la ugonjwa wa ukimwi, kuratibu shughuli za uingizaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya, kusimamia utekelezaji wa sera zote za jumla katika wizara zote, lakini na sera ambazo ziko ndani ya ofisi yetu pamoja na sheria nyingine zikiwemo sheria za kazi, lakini kuratibu utekelezaji wa mikakati ya kukuza ajira na kutoa huduma za ajira ili kuongeza nafasi na fursa za ajira kwa Watanzania ndani na nje ya nchi, kusuluhisha migogoro inayotokana na kazi, kusimamia na kuratibu utekelezaji wa sera, sheria na mikakati ya maendeleo ya vijana, pamoja na kusimamia sheria za hifadhi ya jamii, kusimamia utekelezaji wa sheria ya watu wenye ulemavu, lakini kuratibu na kusimamia sheria ya fidia kwa wafanyakazi wanaopata madhara na kuumia kazini, lakini kuratibu vyama vya wafanyakazi na vyama vya waajiri, kusimamia masuala ya afya na usalama mahala pa kazi. Na hapa ni lazima tukubaliane, kadiri tunavyofungua uchumi wa taifa hili na hasa mtazamo wa uwekezaji na uchumi wa viwanda, swala la afya na usalama wa Watanzania mahala pa kazi ni jukumu la kimsingi kabisa la serikali yetu, na ofisi yetu imepewa jukumu la kusimamia jambo hilo. Lakini ofisi yetu pia inasimamia taasisi mbalimbali ambazo ziko kwa mujibu wa sheria chini ya ofisi hii, na taasisi moja ambayo ningependa tu kwa umuhimu wake niitaje, ingawa ni taasisi huru kwa mujibu wa katiba, lakini kisera bado tunaisimamia, ni Tume ya Uchaguzi ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa katiba. Sasa ofisi hii pia kama nilivyosema mwanzo inasimamia pia sera, sheria na miongozo mbalimbali. Tunazo sera 7 ambazo tunazisimamia. Tunazo sheria takriban kama 22 ambazo tunazisimamia, na tunayo miongozo karibu kama 33 ambayo tunaisimamia. Na miongozo hiyo ni pamoja na mwongozo wa kusimamia management ya maafa nchini, lakini vile vile miongozo ambayo inasimamia ujumuishaji wa masuala ya mafao kwa watumishi wa umma na watumishi binafsi, na miongozo mingine yote kwenye sekta ya udhibiti wa tatizo la ukimwi, dawa za kulevya na maeneo mengi ikiwemo kwenye vyama vya siasa na maeneo mengi kama nilivyosema, kwa kuzingatia instrumenti ambayo tunayo na imetoa majukumu ya kiuongozi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini vile vile tunayo mikakati ya kitaifa ambayo pia tunaisimamia. Kwa mfano, tunao mkakati wa kukuza ujuzi nchini, lakini tunao mkakati wa mawasiliano wakati wa dharura na hasa kwenye maafa. Tunao mkakati wa kitaifa wa kukuza fursa za ajira, na tunao mkakati wa kuhakikisha tunapambana na ajira za watoto. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ambayo tumeendelea kuwa nayo. Kwa hiyo pamoja na kuwa na sheria, lakini tuna miongozo, tuna hiyo mikakati ambayo pia tunaisimamia. Sasa ofisi ya Waziri Mkuu katika kipindi cha miaka 60, nimesema hapa historia kwa ufupi kwamba tumeona katika miaka ile ya mwanzo toka tumepata uhuru, waheshimiwa wazee wetu hawa, mawaziri wakuu waliotangulia, waliweza kufanya kazi mbalimbali, na nimeziorodhesha kwa ufupi wake, lakini ninajua yako mambo mengine mengi walifanikiwa kuyafanya. Na sasa basi tumeendelea kufanya mageuzi katika sehemu moja hadi nyingine, na tumeona mageuzi hayo yaliyofanyika yameweza kuakisi maendeleo endelevu ya ofisi hii, lakini kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Sasa eneo la kwanza ambalo ninataka kulizungumzia ni eneo la mifumo ya TEHAMA. Sasa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, katika kuimarisha na kuboresha utekelezaji wa majukumu yetu, ofisi ya Waziri Mkuu imefanikiwa kufanya mabadiliko makubwa ya kiutendaji kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, na lengo letu ilikuwa ni kuhakikisha tunaboresha Utoaji wa huduma kwanza kwa wananchi, kuongeza tija katika utendaji wa serikali kwa ujumla, na kama mnavyofahamu ofisi hii inaratibu shughuli zote za serikali kwa ujumla wake. Lakini vile vile mifumo hii imetusaidia sana sana kuboresha utendaji kazi katika vitengo na taasisi ambazo zinafanya kazi chini ama ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa mfumo wa kwanza ambao kwa kweli umeleta mageuzi makubwa sana kwenye taifa letu. Mfumo huu unasimamiwa na taasisi hiyo ambayo nimeisema kwa mujibu wa katiba ni taasisi huru, Tume ya Uchaguzi. Ninyi wote wa Tanzania wenzangu mmeshuhudia mageuzi makubwa ya uendeshaji wa uchaguzi kupitia tume hii ya uchaguzi tulionayo ambayo iliundwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Kwa sasa kwenye mifumo, tume hii imeweza kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa uandikishaji wa wapiga kura maarufu kama BVR. Huko nyuma hatukuwa na BVR. Usimamizi, uandikishaji haukuwa ukitumia hii mifumo, lakini kwa sasa tunajivunia sana taasisi yetu hii imeanzisha Biometric Voters Registration System ambayo imeweza kufanya kazi vizuri sana kwa chaguzi ambazo zimeanza kutumia mfumo huu. Lakini mfumo wa BVR unaunganishwa pia na mfumo wa utambuzi wa alama za vidole ambao tunauita Automatic Fingers Identification System. Vinakwenda sambamba na haya ni matunda makubwa ambayo tunajivunia sana ndani ya ofisi yetu, kwa sababu taasisi hiyo ambayo sisi tunaisimamia kisera lakini iko huru kwa mujibu wa katiba imeweza kufanya mageuzi hayo makubwa. Lakini uko mfumo mwingine ambao tayari ulishaanza kufanya kazi hata katika uchaguzi uliopita umefanya kazi nzuri sana, ni mfumo wa usimamizi wa matokeo, yani Results Management System, na mliona matokeo ya uchaguzi yalitoka kwa haraka sana, ni kwa sababu ya uwepo wa mfumo huu. Lakini tulikuwa na upo mfumo ambao Tume ya Uchaguzi wanao mpaka sasa wa uandikishaji wa wagombea, yani Candidate Management System, na mfumo huo pia umefanya vizuri sana katika kuhakikisha unaweka kumbukumbu za wagombea wote katika nchi nzima. Lakini mifumo mingine ilikuwa ni mifumo ya kuhakiki taarifa za mpiga kura. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi ina mfumo ambao unajulikana kama Voter Interaction System, lakini wana mfumo pia wa watazamaji wa uchaguzi, Observers Management System. Kwa hiyo taasisi hii ambayo ni huru imepiga hatua katika historia toka ilivyoundwa. Sasa hivi kila jambo linafanywa kwa kutumia mifumo bora ya kisasa. Na kitu kingine ninaomba labda niwaambie Watanzania, mifumo hii yote imetengenezwa na vijana wetu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hatujainunua kutoka nje. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Na mmeona fanikio jingine kubwa, uchaguzi wa mwaka huu. Fedha zote, uchaguzi wa mwaka jana, sorry, sio mwaka huu, mwaka jana, fedha zote za uchaguzi zilitolewa na serikali yenyewe na hazikukopwa wala hatukupata msaada kutoka mahali popote. Kwa hiyo hiyo tunaweza kusema kwa kweli kwa serikali ni mafanikio makubwa sana kuanza kujenga utegemezi wa ndani katika masuala ya uchaguzi. Mfumo mwingine ambao kwa kweli tunajivunia sana ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ni mfumo wa kushughulikia maombi ya vibali vya kazi kwa raia wa kigeni. Mwaka 2015 tulianzisha sheria namba 1 ya utoaji wa vibali kwa raia wa kigeni, lakini sasa tumefanikiwa tena, ni mwaka huu tumefanikiwa kuzindua huo mfumo, na mfumo huu umepunguza sana sana muda wa kushughulikia maombi ya vibali vya wageni kutoka siku 14 mpaka siku 7, lakini kutoka hatua 33 mpaka hatua 3 pekee. Lakini mfumo huu pia tumeufunganisha na taasisi nyingine za serikali kama TRA, BRELA, uhamiaji na watu wengine. Kwa hiyo mfumo huu unasomana na mifumo mingine na kurahisisha hata shughuli na masuala ya upekuzi ili kutoa vibali kwa watu wanaostahili, hasa kupewa vibali wageni kutoka nje kuja kufanya kazi nchini. Lakini sifa nyingine ya mfumo huu, umeondoa urasimu, lakini umeondoa pia vihatarishi vya rushwa. Kabla ya mfumo huu kulikuwa na dalili ya uwepo wa vihatarishi vya rushwa kwa wafanyakazi, lakini hata mawakala wa hao wageni ambao wanakuja kutafuta vibali vya wageni hao. Lakini tatizo hili sasa tumeliondoa kwa kiasi kikubwa. Lakini mfumo mwingine ambao tunajivunia, kwa sababu kazi zetu ni za uratibu kama nilivyosema, tumeanzisha mfumo wa uratibu wa ufuatiliaji wa shughuli za serikali maarufu kama dashboard. Yaani mfumo huu pia kwa kweli ni maalum sana na tumekwisha kuuzindua. Na kazi kubwa ya mfumo huu ni kuwafanya watendaji wa serikali wote kwenye serikali kuu mpaka kwenye local government waweze kuwajibika katika utendaji wao wa kazi wa kila siku. Lakini pamoja na kutengeneza mfumo huu unatufanya pia serikali kwa ujumla wetu tuwe na uwajibikaji wa pamoja, kwa sababu kila mmoja anamsoma mwenzake kupitia kwenye huo mfumo wa uratibu na ufuatiliaji wa shughuli za serikali. Sasa mfumo huu kwa kuanzia tumeupa maeneo ya kipaumbele ambayo tunayafuatilia kwa karibu. Ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya uratibu inafanya kazi ya kuyafuatilia kwa uratibu. Kwanza, kupitia mfumo huu tumeweza sasa kufuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali siku baada ya siku. Ukiingia kwenye dashboard unapata fursa ya kuona serikali nzima, wizara, taasisi namna gani zinaendelea kufanya kazi. Lakini kupitia mfumo huu, kwa sababu mfumo huu pia ilani nzima ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeshaingizwa kwenye mfumo na imeshagawanywa kwenye sekta moja hadi nyingine ili iweze kufanyiwa utekelezaji. Kwa hiyo mfumo unatuambia pia ni sekta gani wanaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa kuzingatia mkakati, mpango wa maendeleo na viashiria ambavyo vinatuonyesha kwamba sekta hii inakwenda vizuri na sekta hii bado haiendi vizuri. Lakini mfumo huu pia tumeingiza ahadi za mgombea urais alizozitoa wakati wa kampeni nchi nzima, lakini sasa tunaingiza na ahadi wanazozitoa viongozi wetu wanapofanya ziara, viongozi wetu wakuu wanapofanya ziara. Mheshimiwa Rais akifika mahali fulani anasema jambo hili lifanyike, ni lazima maafisa viungo wetu kutoka kwenye wizara husika wachukue agizo lile na kuingiza kwenye mfumo, halafu tayari ofisi yetu ya uratibu inaanza kufuatilia utekelezaji. Kwa hiyo mfumo huu sasa hivi unaanza kutuonyesha kwamba tutaanza kumiliki takwimu sahihi na kwa wakati za utekelezaji wa mwenendo wa shughuli za serikali za siku kwa siku. Lakini raha ya mfumo huu pia, sisi viongozi wote, hata mimi na wengine wenzangu wote, ni mfumo ambao utatu expose kwa kweli, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kuingia kwenye eneo lolote na kuangalia utendaji kazi wa kila kiongozi, wizara na sekta na taasisi yake, tunaendeleaje. Kwa hiyo ni mfumo mzuri na utatu expose sana namna gani tunashughulika na maisha ya watu, lakini na mikakati na mipango ya serikali pamoja na utekelezaji wa ilani. Lakini tumefanikiwa kuanzisha mfumo mwingine unaotusaidia kazi ya uratibu. Bila mifumo hatuwezi kwenda mbele hata kidogo. Tumeanzisha mfumo mwingine wa usimamizi wa taarifa za kaguzi mahala pa kazi. Na taarifa hizi hasa pia zinatupa taarifa za afya na usalama mahala pa kazi. Lakini uzuri wa mfumo huu umewezesha waajiri kuweza kujisajili wenyewe kwenye mfumo, na hasa kwa kuzingatia sheria iliyoanzisha taasisi yetu ya OSHA. Na hivyo basi mfumo huu unawawezesha waajiri kujisajili wenyewe, inawawezesha wasajili kuchukua certificate zao wenyewe, inawezesha waajiri kutoa taarifa za viashiria vya vihatarishi vya afya na usalama mahala pa kazi. Mfumo unasaidia waajiri kujifanyia self assessment. Mfumo unawasaidia waajiri kufanya compliance na maeneo ya kipaumbele ambayo yameainishwa na OSHA katika kuzingatia afya na usalama wa wafanyakazi maeneo pa kazi. Kwa hiyo mfumo huu umeshazinduliwa na umeshaanza kufanya kazi, na tumeanza kupata feedback kutoka kwa waajiri na taasisi za ajira kwamba kwa kweli umeondoa sana urasimu na upotezaji wa muda, kwa sababu wakati mwingine usajili mpaka uende ofisi za OSHA, ukitaka certificate uende huku, ukitaka kujifanyia assessment mpaka uwaite. Kwa hiyo sasa hivi yote yanakwenda kwenye mfumo. Eneo jingine ambalo tumeliboresha sana kwenye mifumo ni eneo la mafao ya watumishi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ninyi ni mashahidi katika eneo ambalo linapigiwa kelele ni malipo ya mafao, uwasilishaji wa michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hayo maeneo ni maeneo ambayo ndio yanatusumbua, na tuliona ili tuondokane kwa hatua ya kwanza na tatizo hili ni lazima tutengeze mfumo, na tutengeze mfumo ambao utawafikia wanachama wa mifuko hii yote, tena kiganjani, kwenye simu zao za aina zote, waweze kufikiwa na taarifa. Kwa hiyo kwenye mfumo huu tumeweka maeneo mawili, kuna eneo la mwanachama na eneo la mwajiri. Kwa mfano ule ambao uko PSSSF tunauita PSSSF kiganjani. Kwa hiyo katika mfumo huo taarifa za mwajiri kuhusu mawasilisho ya michango ya mwanachama kwenye mfuko, mwanachama ataweza kuona taarifa zake zote kupitia kwenye simu yake. Itatusaidia sana ndugu zangu waandishi wa habari kupunguza kero kubwa ya waajiri kutokupeleka michango ya wanachama kwenye mfuko wakati mwanachama hajui kama mwajiri amepeleka ama hajapeleka. Anapofikia muda wa kustaafu anakuja kugundua kwamba mwajiri hajapeleka michango yake labda miaka mitatu, miaka minne. Sasa kwa sababu hakuna mifumo ya ufuatiliaji, inakuwa ngumu kwa mwanachama kujua. Kwa hiyo mfumo huu tunataka ukatatue tatizo hilo. Mwanachama ajue michango yake kama ipo, ajue kama yeye mwenyewe ana madeni ama mwajiri anadaiwa madeni ya michango yake, apate taarifa hizo kupitia kwenye mfumo. Lakini tunataka huko tunakokwenda sasa tuweze kufuatilia kama mwanachama amelipwa pensheni yake ionekane kwenye mfumo kupitia kwenye simu yake, kusudi kama hajalipwa pensheni yake basi iwe ni rahisi kufuatilia. Mageuzi haya tukiweza kuyasimamia vizuri yataondoa kero kubwa sana sana kwa wanachama wetu, lakini yataondoa kero kubwa kwa wastaafu wetu. Lakini tumetengeneza mfumo mwingine, tumeagiza lakini na mfuko wa NSSF, na wao wanawajibika kutengeneza mfumo wa namna hii, na karibu wataukamilisha na kuuzindua rasmi ili uanze kutumika. Lakini vile vile kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, huko nako tumetengeneza mfumo. Mfuko huu unachangiwa na waajiri na sio wafanyakazi. Unapochangiwa na waajiri, waajiri wengi walikuwa wanapata shida ya kuchangia mfuko kwa sababu ya umbali wa kufikia huduma za mfuko mahali ziliko. Mfumo sasa umetengeneza, unawarahisishia. Wanao uwezo wa kupeleka michango yao kupitia kwenye mfumo ama kwa benki ama kwa simu na kupata risiti zao. Wanao uwezo wa kuwasilisha payrolls za wafanyakazi wao zikakaguliwa na mfuko, na mfuko ukajua kila eneo la ajira lina wafanyakazi wangapi, na pale ambapo kunatokea ajali ambayo inahitaji mtu kulipwa fidia, basi mfumo huu unatumika kutambua na kufanya utambuzi wa ajali zilizotokea na wafanyakazi wanaotakiwa kulipwa. Lakini tumetengeneza mfumo mwingine mpya ambao umeshakamilika na uko kwenye majaribio kwa sasa. Mfumo huu pia ni mfumo muhimu sana sana, na hasa katika kipindi hiki ambacho tuna tatizo la ajira kwenye ulimwengu mzima, lakini na sisi sio kama kisiwa, tatizo hilo na sisi tunalo. Mfumo huu ni mfumo wa kielektroniki wa huduma za ajira. Mfumo huu unawawezesha vijana wanaotafuta kazi ndani na nje ya taifa letu kuingia kwenye mfumo, na ndani ya mfumo huo watakutana na waajiri na wawekezaji walioko nchini. Na kwa kuwa kupitia mfumo huu kitengo chetu cha huduma za ajira TAESA, vijana wote wanaoingia kwenye mfumo, kitengo kinapata fursa ya kukutana nao na kuwapa maandalizi, wanawafanyia induction course za kujiandaa kuingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inawasaidia wawekezaji na waajiri kujua wapi wanaweza kupata wafanyakazi ambao wameshaandaliwa tayari kuingia kwenye soko la ajira. Mfumo huu tumeuunganisha na Chama cha Waajiri Tanzania, ATE. Chama cha Waajiri Tanzania ndo kina wanachama wanaotoa ajira.
Wawekezaji, wenye viwanda, wenye machimbo ya madini, wenye mashamba ya katani, kwa hiyo kila sekta ya ajira, wale ambao ni wanachama wa hii chama cha waajiri wameunganishwa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo ndani ya huo mfumo wanapata fursa ya kusomana kati ya watafuta kazi na wale ambao wana fursa za ajira. Tumeshafanya majaribio ya mfumo huu, tumefanikiwa sana. Katika kipindi cha karibuni NBC, taasisi za fedha, NBC, NMB, CRDB walifanya majaribio ya kutumia huu mfumo na waliwachukua vijana wengi wa Tanzania, graduates wengi ambao walikuwa na sifa na wakawaajiri kwa mikataba katika taasisi zao. Na taarifa nilizonazo, asilimia kubwa pia wamepata ajira ya kudumu baada ya kumaliza muda wa mkataba, sasa wamepata ajira ya kudumu. Mfumo huu wa huduma za ajira kwenye ofisi ya Waziri Mkuu tunaona ni mfumo muhimu sana na ni lazima tuusimamie na kuuboresha kwa kiasi cha kutosha ili utuondoe katika swala hili la kuwahabarisha vijana wa Tanzania namna ambayo wanaweza wakainteract kwenye mifumo na wakaweza kupata ajira. Lakini mfumo huu pia kwa kutumia mawakala binafsi wa huduma za ajira tuna uwezo wa kupeleka pia wa vijana wa Tanzania kufanya kazi kwenye mataifa mengine nje ya nchi yetu. Na hivi juzi tumekutana na mawakala binafsi wa ajira wote nchini wanaofanya kazi ndani na wanaofanya kazi nje. Kikubwa tulichokubaliana na tunaendelea na majadiliano, tumeshatoa mwongozo mpya. Tungefurahi na sisi hawa mawakala kwa kutumia sheria namba 9 ya mwaka 1999 watusaidie kuwaunganisha vijana wetu wasomi wenye ujuzi, ndio watuunganishe na fursa za ajira huko ndani. Huko nyuma waliconcentrate zaidi na vijana ambao hawana ujuzi, ma house girl, domestic workers, hawa ndio wengi walikuwa wanapelekwa huko nje. Lakini tumezungumza, kwa mfano sasa hivi tuna mkataba na nchi ya Qatar, na Qatar inakwenda mwakani kuhosti kombe la dunia. Qatar wamekubali kwamba wanaweza kuchukua wafanyakazi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tungependa vijana wetu wenye ujuzi ndio wapelekwe kufanya kazi huko nje, na tusiendelee tu kubaki kupeleka hawa vijana ambao hawana ujuzi. Kwa hiyo mfumo huu ni mfumo muhimu sana na tunafikiri ni lazima tuusimamie kwa nguvu zetu zote. Tumefanikiwa kuratibu serikali kuhamia Dodoma. Ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi ni mashahidi, na ndio maana leo mnatuona tuko hapa. Kazi hii inafanyika hapa Dodoma kwa sababu sasa ndio makao makuu ya nchi. Vinginevyo tungekwenda kufanyia Dar es Salaam, lakini hapa sasa ndio jiji, makao makuu ya nchi. Na kule Dar es Salaam tunaweza kusema sasa kule ni mkoani, tutakuwa tunaenda kutembelea kule kwenye jiji la mkoani. Kwa hiyo ninataka tu nikumbushe kwamba mwaka 1978 tulianzisha CDA, serikali ilianzisha CDA kama mamlaka ambayo ndio ilipewa jukumu la kusimamia uendelezaji wa jiji hili la Dodoma na serikali kuhamia hapa. Lakini mwaka 2016 tulifanikiwa kuiondoa CDA kama mamlaka na tukaiunganisha kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini tumepata mafanikio ya kutosha. Mmeona mwaka 2018 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliweza kupitisha sheria ya tamko la kuitambua Dodoma kama makao makuu ya nchi. Hii ilikuwa ni ndoto ya hayati Baba wa Taifa toka mwaka 1973, lakini serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, kwa mwaka huu wa fedha ametenga fedha za Kitanzania bilioni 300 kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kujenga sehemu, tunakwenda kujenga awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya kule Mtumba na fedha zimekwisha kutengwa, lakini sehemu ya fedha hizo zitaendelea kuimarisha miundombinu ya maji, maji safi, maji taka, barabara, njia za chini za umeme, njia za chini za mawasiliano, njia za chini za bomba la kusafirisha gesi, mkongo wa mawasiliano na miundombinu mingine ambayo inahitajika. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishazindua master plan kwa ajili ya jiji la Dodoma, ndani yake kukiwa na mji wa serikali.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana ndani ya kipindi kifupi. Ndoto hii ilikuwa toka 78 lakini toka 73, lakini leo tumeweza kufanikiwa. Lakini tumefanya kazi ya kutosha na tumepiga hatua katika sekta ya kazi na ajira. Katika eneo hili kwenye sekta ya kazi na ajira, kazi kubwa ya kwanza ambayo tumefanikiwa katika kipindi hiki cha miaka 60 ya uhuru, lakini katika serikali zetu kuanzia mwaka 1965, mwaka 1991, mwaka 2001, mwaka 2006, mwaka 2014 na mwaka 2021 tumefanikiwa kufanya kazi kubwa ya kimsingi ya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Miaka hiyo yote tumefanikiwa kufanya hizo tafiti. Na utafiti uliofanyika mwaka 2020 2021, nina furaha kuambia matokeo yake yako tayari na yatatolewa rasmi kesho. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, tutakutana kule Zanzibar, tutatoa matokeo ya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi, na utafiti huo ulihusisha pande zote mbili za Muungano. Utafiti huu unasema ni wa muhimu kwa sababu gani? Tunapozungumza viashiria muhimu vya soko la ajira, ni lazima tuwe tumekamilisha utafiti huo. Utafiti huo ndio unatusaidia kupata viashiria vya soko zima la ajira jinsi lilivyo. Lakini utafiti huu matokeo yake yanakuwa ndio nyenzo ambayo inakuwa ni ya kimkakati katika kuunda sasa sera, sheria, program na mikakati mbalimbali ya kukuza ajira na ufuatiliaji wa mienendo ya ajira, soko la ajira na hali ya ukosefu wa ajira katika nchi. Ukishapata matokeo ya utafiti huo, sasa kama taifa unakuwa uko comfortable na unaweza ukafanya maamuzi yoyote kwa kuzingatia viashiria ambavyo ni matokeo ya utafiti huo. Na sisi kama taifa tunafurahi kwa sababu nchi za Umoja wa Afrika na nchi za SADC mwaka 2013 walikubaliana kwamba kila taifa kila baada ya miaka 5 ni lazima ifanye utafiti huo. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba tumefanikiwa miaka hiyo, kama nilivyosema, tumefanikiwa kufanya huo utafiti na angalau kuwa na viashiria ambavyo vinatuongoza katika swala zima la soko la ajira na taarifa ambazo zinahitajika katika kufanya hiyo mipango niliyoisema. Sasa kupitia utafiti uliofanyika mwaka 2018, pamoja na mambo mengine yote, serikali ilikutana na waajiri nchini, na baada ya kukutana na waajiri nchini tuliweza kutengeneza programu maalumu zifuatazo ambazo zilichangia kukuza ajira. Programu ya kwanza ni mafunzo ya ukuzaji ujuzi kwa njia ya wanagenzi, na toka mwaka 2018 tumefanikiwa kufundisha jumla ya vijana 43,381 wamepatiwa mafunzo haya, na ninaomba nitoe tu taarifa kwenu waandishi wa habari kwamba vijana wote hawa 43,381 mafunzo hayo yote, mafunzo yao ya kukuza ujuzi yalilipiwa na serikali na wao hawakutoa hata senti 5. Na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mara baada ya kuingia madarakani aliamua kutoa fedha nyingine bilioni 9 kupitia kwenye bajeti ambazo ziendelee kutoa mafunzo haya ya ukuzaji wa ujuzi kwa njia ya wanagenzi na njia nyingine ambazo nitazisema huko mbele. Na sasa hivi tayari vijana 14,440 ninapozungumza hapa wako kwenye vyuo 73, vyuo vya VETA na vyuo binafsi, wanajifunza ujuzi wa namna mbalimbali ili waweze kujiajiri na kuajiriwa kwenye soko la ajira. Lakini kitu kikubwa hapa pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo nchi nzima kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana 442 ule 442, fedha zile za mikopo, vijana hawa watakapomaliza ujuzi, kupata ujuzi mwezi wa pili mwaka 2022, wanapotoka kwenye vile vyuo vya ufundi, kama wamesomea ufundi ushonaji, halmashauri zihakikishe zinawakopesha cherehani. Hapo hapo wanaingia kwenye soko la ajira, wanaanza kujiajiri.
Wale waliosomea ufundi kwenye masuala labda ya tehama wapewe, wakopeshwe vifaa, kompyuta, printer na vitu vya namna hiyo, waingie kwenye soko la ajira. Wale waliosomea ujenzi wapewe vifaa vya ujenzi. Wale waliosomea ufundi labda ufundi magari wapewe toolbox, wakaanzishe gereji zao. Kuanzia mwakani tunataraji vijana hao wanapotoka kwenye haya mafunzo, wakiwezeshwa hiyo mikopo, wataingia moja kwa moja kwenye soko la ajira, watajiajiri na kuajiri wenzao. Lakini tumeendelea pia kurasimisha ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo, yani recognition of prior learning skills. Na katika eneo hili toka mwaka 2018 tumeshafundisha vijana bure, vijana 20,334, na kwa sasa vijana 4316 wanaendelea na mafunzo. Kitu kikubwa katika mafunzo haya, maamuzi ya serikali, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nguvu zote kwenye mafunzo haya sasa zinaelekezwa kwenye miradi mikubwa ya kimkakati. SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, bomba la kusafirisha gesi. Kwa nini? Tunajua baada ya miradi hii kukamilika, tusipoangalia hatutakuwa na mafundi wa ujuzi wa juu, ujuzi wa kati na ujuzi wa chini wa kuendeleza ustawi na uendelevu wa miradi hiyo. Tutahitaji tena kurudi kuwaomba mafundi kutoka huko waliokuja kututengenezea hiyo miradi ili wabaki tena hapa nchini. Kwa hiyo tumeliona hilo mapema, tunashirikiana na wizara husika. Kwa hiyo na sisi kupitia programu zetu tunachukua eneo la ukuzaji ujuzi katika viwango tunavyoviweza kuandaa mafundi ambao wataendelea kuisustain hiyo miradi baada ya kuwa imekamilika. Lakini pia tunafanya mafunzo ya utarajali, yani internship, na mwaka 2019 2020 tumeshawezesha vijana takriban kama 6,300 kupatiwa mafunzo haya, na vijana hao wengine waliofanya vizuri wameweza kubaki kwenye maeneo hayo ya kazi na wamepata ajira za moja kwa moja. Lakini kwa sasa tunao vijana 2991 wanaendelea na mafunzo haya. Lakini eneo jingine tumeendelea kufanya mafunzo ya skills upgrading katika sekta ya umma na sekta binafsi. 2020 2021 tumeshawafikia Watanzania 1550 na hasa vijana kwenye sekta binafsi na kuwapa ujuzi wa teknolojia mpya katika maeneo yao ya kazi, miundo na mifumo mipya ya ufanyaji kazi kwenye maeneo yao. Na watumishi wa umma tumeshawafikia 2400 ambao wamekwisha kujengewa uwezo. Lakini eneo jingine ambalo tumeanza na lakini tumeweza kufanikiwa ni ujuzi wa kilimo cha kisasa. Ujuzi wa kilimo cha kisasa katika eneo hili tunayo maeneo yafuatayo. Kwanza, tumeshaifikia mikoa 17, halmashauri 117 na tumefikia vijana 12,580 na hao tumewafundisha teknolojia ya kilimo kwa kutumia kitalu nyumba. Tunaamini kabisa sekta inayoongoza katika ajira ni sekta ya kilimo, kwa hiyo tuliamua kuwafundisha vijana kwenye eneo hilo la kitalu nyumba. Lakini kati ya vijana hao, vijana 2340 kati ya hao 12,580 hao tumewafundisha sasa hivi ni mafundi wabobezi na wanafanya kazi hiyo kweli kweli. Hao tumewafundisha kazi ya kutengeneza tu vile vitalu nyumba. Kwa hiyo wenyewe wanavitengeneza, hao wengine kazi yao sasa ni kuvitumia na kuendesha biashara ya kilimo hicho cha kisasa. Lakini vile vile tunashirikiana na serikali ya Israel kufanya program maalum ambayo serikali ya Israeli inachukua vijana wetu wa Tanzania na kuwapeleka Israeli kwa mwaka mmoja, na wanawafundisha kule teknolojia ya kisasa ya kilimo, teknolojia ya kisasa ya ufugaji. Mpaka sasa toka tumeanza mwaka 2018-19 tumeshapeleka vijana 134 nchini Israel na wamepata mafunzo, na wengine wamekwisha kurudi na tayari wameshaanza shughuli zao, na wengine wameajiriwa katika maeneo mbalimbali. Lakini sasa hivi tuna nafasi nyingine 300 ambazo sasa tuna majadiliano kati ya serikali ya Israeli na sisi, tutawapeleka tena huko ili waweze kwenda kupata ujuzi kwenye sekta hiyo muhimu ya kilimo na ufugaji. Na sasa hivi tumetengeneza database ya kuwatambua wanaokwenda na wanaorudi Nini wanafanya na kitu gani ambacho wangependa tuwasaidie ili waweze kuwa na tija katika kujenga uchumi wa taifa letu. Lakini vile vile tumeendelea kufanya kazi kwa karibu na graduates wetu wanaomaliza kwenye vyuo ambavyo vinashughulika na sekta za kilimo na ufugaji, na tumeweza kufanikiwa kuwa groom makundi kadhaa ambayo sasa hivi yanafanya vizuri sana nchini. Nadhani wote mnawafahamu wale vijana wa Jatu. Jatu sasa imekuwa kampuni kubwa. Kwa mara ya kwanza serikali ilikutana na vijana wa Jatu mwaka 2017 kule Simiyu wakati wa mbio za tunapohitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru, na walikuja wakadisplay shughuli zao, tuliwafadhili, tuliwafinance wakaja, lakini tuligundua kwamba kuna vipaji kwa wale vijana wa Jatu, tukawasaidia, tukawajengea uwezo. Sasa hivi Jatu imekuwa ni kampuni kubwa ya mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya kilimo na sekta ya ufugaji, na kwa sasa wamekuwa listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Mtaji wao sasa umefika bilioni 8 kwa thamani ya fedha za Kitanzania. Ni jambo ambalo tunajivunia sana. Lakini sio Jatu tu, kuna vijana wa Sogeko, huwa ni ushirika wa vijana ambao wanatoka kwenye chuo cha SUA. Hawa nao wamefanya mambo makubwa sana. Na kwa sasa hivi tunapoendesha mafunzo ya kilimo cha kisasa cha greenhouse, hawa Sogeko na wengine wanaojulikana kama Liwade wamekuwa wakifanya hivyo kujenga uwezo kwa vijana wenzao. Kwa hiyo ninaomba tu niwahakikishie Watanzania kwenye sekta hii ya kilimo wako vijana wengi ambao wamefanya kazi na serikali na wameweza kupata mafanikio makubwa sana katika hii miaka 60 ya uhuru, na hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5 na sasa serikali ya awamu ya 6. Lakini vile vile tumeweza kutengeneza mfumo wa kudumu wa kufuatilia fursa za uzalishaji wa ajira katika sekta zote, kwa sababu mkakati wetu mwingine, swala la ajira ni la kisekta, halifanywi na ofisi ya waziri mkuu peke yake, ni fungamanishi na sekta nyingine. Sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafuatilia upatikanaji ama uzalishaji wa ajira kwenye sekta nyingine, tumetengeneza mfumo ambao unahusisha fomu namba 15A na namba 15B ambazo kila bajeti ya serikali ya wizara ni lazima wajaze fomu hizi na waliambie taifa kwenye bajeti yao, na hasa development budget wanakusudia kuzalisha ajira ngapi. Na sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za kampeni ya Uviko, kampeni ya ustawi wa jamii na Uviko zinaenda kufungua pia ajira nyingi. Tutahitaji mafundi technicians watakaoenda kufanya kazi kwenye mitambo huko kwenye mahospitali, ujenzi, lakini na huduma mbalimbali ambazo zinaenda kutengenezwa. Lakini pia tumeendelea kulizia mikataba mbalimbali ya kimataifa na hasa ile ya Shirika la Kazi Duniani. Kwa hiyo mikataba takriban kama 32 ya Shirika la Kazi Duniani tumekwisha kuiridhia, ambayo imejigawa katika sehemu mbalimbali. Lakini vile vile tumeendelea kutoa miongozo mbalimbali kuhusu masuala ya kazi na ajira kwa wafanyakazi na waajiri katika taifa letu. Lakini mwaka 2001 serikali ilifanya maboresho ya sheria za kazi na kuunda taasisi za kazi ambazo lengo la taasisi hizo za kazi ilikuwa ni kutenganisha masuala ambayo ni ya msingi ya kazi na masuala ya kisera, lakini hasa kujenga mfumo wa kiutendaji wa taasisi za kazi zitakazosimamia masuala ya kazi na ajira katika mfumo wa kimataifa chini ya viwango vya kazi vinavyoandaliwa na Shirika la Kazi Duniani. Kwa hiyo tulifanikiwa kuunda Mahakama Kuu Division ya kazi, tukafanikiwa kuunda Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, yani CMA, na tukafanikiwa kuanzisha idara ya kazi, tukafanikiwa kuanzisha bodi za mishahara, moja kwenye sekta ya umma ambayo inasimamiwa na Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma, na nyingine ni kwenye sekta binafsi ambayo inasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini tulifanikiwa pia kuanzisha Baraza la Ushauri wa Masuala ya Kazi LESCO, na baraza hilo kazi yake ni kumshauri waziri kuhusu muktadha mzima wa eneo hili la kazi na ajira kwenye taifa, Na mara zote baraza hili limekuwa likifanya kazi kwa karibu katika kuhakikisha wanamshauri waziri. Lakini tumeanzisha kamati ya huduma muhimu inaitwa Essential Committee, na kazi ya kamati ya huduma muhimu ni kuangalia mwenendo wa sekta zote za ajira na kazi zinazotoa huduma muhimu, hospitali, labda TANESCO huko kwenye umeme, kwenye maeneo ya maji na maeneo haya. Kwa hiyo taasisi hizi tumeweza kuziunda ili zichukue majukumu hayo ya kiuratibu, zijitenge na majukumu ya kisera. Na mwaka 1998 tumefanikiwa kuweka mfumo wa vyama huru vya wafanyakazi na waajiri. Mtakumbuka huko nyuma wakati wa mfumo wa chama kimoja ama chama tawala, vyama vya wafanyakazi vilikuwa ni sehemu ya jumuiya za chama, na mtakumbuka kulikuwa na jumuiya inaitwa JUWATA, Jumuiya ya Wafanyakazi Tanzania. Kwa wale wahenga watakuwa wanakumbuka hivyo. Lakini tulikuwa pia na OTU. Hiyo sasa ilikuwa ndio shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Lakini hizi taasisi zote zilikuwa ni jumuiya ndani ya chama tawala. Lakini mwaka 1998 tuliweza kuanzisha mfumo wa vyama huru vya wafanyakazi nchini. Kwa hiyo hayo ni matokeo makubwa sana, ni maendeleo makubwa. Na mpaka sasa tuna vyama huru vya wafanyakazi 32 ambavyo vimeweza kusajiliwa katika sekta mbalimbali za kazi ndani ya sekta ya umma na ndani ya sekta binafsi. Lakini vile vile tumeweza kuruhusu sasa kupitia sheria tulizonazo, tumeanzisha sheria na sheria tulizonazo zimeweza kuruhusu majadiliano ya utatu katika kuzungumzia sekta ya kazi na ajira. Kwa hiyo tunakutana vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri na sisi serikali katika jambo lolote lenye ustawi wa sekta hii ya kazi na ajira, tunafanya kazi hiyo kwa pamoja, tunazungumza kwa pamoja dhana ya utatu ambayo ni mwongozo wa Shirika la Kazi Duniani katika kutatua migogoro na kuleta ustawi wa maeneo ya kazi. Lakini katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali imeweza kupata mafanikio pia katika sekta ya maendeleo ya vijana. Kwanza mwaka 1962 ndipo tulipoanzisha wizara ambayo itakuwa inashughulikia na masuala ya ustawi wa vijana. Kwa hiyo wizara hiyo imeendelea kuwepo toka mwaka 1962. Lakini wizara hii inafanya kazi kwa kuzingatia hati idhini ambayo imekuwa ikitolewa na kila rais ambaye amepata nafasi ya kuhudumu na kuongoza taifa letu. Na kwa sasa wizara hiyo iko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ndio maana wizara yetu inaitwa ni wizara inayoshughulikia masuala ya sera, bunge, kazi, vijana. Ni kwa sababu ya muktadha huo toka mwaka 1962. Lakini mipango mbalimbali ya maendeleo ya vijana, ukiacha ile niliyoisema mwanzo, imeendelea kushirikishwa. Kwa mfano, kuanzishwa kwa programu ya vikundi vya vijana ambavyo vimeanzishwa nchi nzima ya Tanzania toka mwaka 1979, na sisi tunaendelea kuvisimamia mpaka sasa na vinafanya vizuri. Lakini vile vile tulianzisha mfuko wa maendeleo ya vijana, na mfuko huo ulikuwa ni kuboresha ustawi wa vijana katika sekta isiyo rasmi, na mfuko huo ulianzishwa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu mwaka 1993 na 94, lakini unafanya kazi hiyo mpaka sasa. Na ninaposimama hapa leo, tayari jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 17.9 zimeweza kutolewa kwa vijana mbalimbali nchini. Lakini mnajua pia tunao ule mfuko wa 4%, yani ile 442, lakini kwa vijana ni 4% na ni vijana ambao wako kwenye maeneo ya halmashauri zetu. Na mfuko huo pia umeweza kufanya kazi vizuri, na ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuusimamia na imekuwa ikitoa taarifa za mara kwa mara. Lakini vile vile tuliamua kuwa na mkakati maalum toka mwaka 2016 mpaka sasa wa kutenga maeneo ili kuondoa changamoto ya vijana kukosa maeneo ya kufanya ujasiriamali ama kufanya shughuli za kujiajiri. Na ofisi ya Waziri Mkuu imesimamia swala hilo kwa ukaribu, na ninaposimama hapa leo halmashauri 111 Tayari zimetenga maeneo yenye ukubwa wa ekari 217,882 na vijana zaidi ya 3232 wameshaanza kuyatumia maeneo hayo katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Lakini kuna jambo jingine kubwa, mwaka 2016-17 tuliamua kufanya maamuzi ndani ya serikali ili kuweza kuwapa nguvu vijana katika vikundi vyao waweze kusaidia kujiajiri na kuajiri wenzao, lakini kuchangia katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011, mwaka 2016 na 17 tuliamua kuifanyia mabadiliko, na marekebisho yaliingiza kifungu ambacho kinataka manunuzi yote ya umma yatenge 30% na asilimia hizo 30 zitumike na vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Maana yake ni nini? Kama kuna manunuzi labda ya kusafisha barabara katika halmashauri, basi fedha iliyotengwa 30% inatakiwa ichukuliwe na vijana, vikundi vya vijana, vikundi vya wanawake na vikundi vya watu wenye ulemavu. Ninaomba niendelee kuwasihi sana na kuwalahi viongozi wa vikundi vya vijana, makampuni mbalimbali ya vijana. Hii fursa ni ya kwao. Tayari tuna makampuni kama 33 ambayo yameanza kutumia fursa hii ya vijana na wameweza kufaidika sana, na tayari tumekwisha kuunda makampuni 217 ya vijana. Tunataka watumie fursa hii, watakuwa na uwezo wa kujiajiri na kuajiri wenzao. Kwa hiyo tumeshaainisha fursa hiyo, kwa kweli iko kwa ajili ya vijana wa Tanzania, na kama wanakosa taarifa waje kwenye ofisi zetu tuwape taarifa. Hiyo ni sheria imeshapitishwa na Bunge, ni sheria ambayo iko in favor kwa makampuni na vikundi vya vijana, wanawake na wa kiume, vijana wa kike, vijana wa kiume na wenye ulemavu. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 60 tumefanikiwa kuanzisha kada ya afisa maendeleo ya vijana katika ngazi za mkoa na halmashauri, na hawa wamekuwa wakichagiza sana katika kusimamia ustawi wa vijana kwenye halmashauri zetu na maeneo mbalimbali mikoani. Lakini vile vile tumefanikiwa kuanzisha wiki ya vijana kitaifa, na inaenda sambamba na maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru na kumbukumbu ya hayati Baba wa Taifa. Na kama nilivyosema pale mwanzo kwamba vijana wa Jatu tuliweza kuwagundua kwenye wiki hiyo ya vijana pale ambapo walikutana na vijana wenzao wakaonyesha uwezo wao katika mawanda haya ya ajira na jinsi wanavyoweza kujisimamia kwenye sekta ya kilimo, na tulipoamua kuwashika mkono leo ndo hao wana mtaji wa hizo bilioni kama 8 ambazo wanaendelea nazo. Lakini katika kipindi hicho cha wiki wa vijana, vijana wamepata fursa ya kujadiliana changamoto zinazowakabili ikiwemo matatizo sugu ya vijana kama ukimwi, na ninaamini kabisa kwamba wote mnajua kwamba maambukizi mapya ya ukimwi kwa kiasi kikubwa yako sasa hivi kwa vijana. 40% ya maambukizi mapya ya ukimwi yako kwa vijana na 80% ya 40% ni vijana wa kike. Kwa hiyo tunawapa fursa ya kujadiliana kupambana na changamoto hii ya ukimwi. Ingawa tatizo la ukimwi limepungua, lakini kwa vijana tunaona bado tuna changamoto. Lakini wanazungumza tatizo la dawa za kulevya, wanazungumza matatizo ya rushwa na mambo mengine ambayo yanawagusa vijana. Lakini sekta ya hifadhi ya jamii tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika sekta ya hifadhi ya jamii. Historia inatuambia mwaka 1962 serikali ilianza kupanua wigo wa watumishi wanaohudumiwa na mfumo wa pensheni kwa kuwajumuisha walimu wazalendo. Kwa hiyo mwaka 62 walimu wazalendo ndio walipoanza kuungwa kwenye mfumo wa pensheni. Kabla ya hapo ilikuwa ni watumishi wa serikali kuu tu peke yao ndio walikuwa wanafaidika na mfumo huo wa pensheni. Lakini mtakumbuka mwaka 1964 ulianzishwa mfuko wa akiba kwa watumishi wa sekta binafsi, yani NPF. Lakini baadaye mwaka 1998 tulianzisha mfuko wa NSSF kwa ajili ya sekta binafsi. Hata hivyo, kabla ya mifuko hii mwaka 1942 tayari kulikuwa na mfuko wa GPF ambao wenyewe ulikuwa unashughulika na wafanyakazi wa serikali ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mikataba, hawakuwa pensionable. Kwa Kwa hiyo mfuko huo ulikuwa rasmi kwa ajili yao. Lakini mwaka 1944 ulianzishwa mfuko wa LAPF ambao ulikuwa ni rasmi kwa wafanyakazi wa serikali za mitaa. Mwaka 2010, 2014 na 2018 tulifanya mageuzi makubwa ya sekta ya hifadhi ya jamii. Mtakumbuka 2010 serikali ilianzisha mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSSRA, lakini sheria iliyotungwa ya kuanzisha mamlaka hii ilipitishwa mwaka 2008 na mwaka 2014 sheria ya SSRA iliweka uwiano wa mafao kwa watumishi wanaostaafu katika sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini mwaka 2008 pia tulitunga sheria ya kuanzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ulioanzishwa mwaka 2015, na mfuko huu ulikwenda kubatilisha mfumo wa fidia kwa wafanyakazi ulioanzishwa mwaka 1957 kabla ya uhuru, na mfumo huo ulifanyiwa mapitio mwaka 2002, lakini sheria ambayo ilianza kutekelezwa mwaka 2015 iliyotungwa mwaka 2008 iliweka sasa mawanda maridhawa ambayo yanaweza kukidhi mahitaji ya wafanyakazi wanapoumia na kupata madhara kazini. Sasa sheria ile kabla ya koloni ilikuwa inasema mfanyakazi akiumia kazini malipo yake ni 100,000. Umekatika mguu 100,000, umekatika mkono 100,000. Hicho ndio kilikuwa kiwango. Lakini baada ya kuleta sheria hii mpya, Workers Compensation Fund, umewekwa mfumo sasa maalumu wa kutoa fidia kwa wanaoumia na kupata madhara kazini, na viwango vya malipo vinategemea pia percentage ya mtu aliyeumia ama kupata magonjwa kazini. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana, na kwa kweli tumeondoa kadhia kutoka kwa waajiri, sasa serikali inalipa. 2018 mnakumbuka tulifanya mageuzi makubwa mengine, tuliunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii na GPF, LAPF, PPF na PSPF ziliungana na kuleta mfuko mmoja wa hifadhi ya jamii. Lakini tumeona mafanikio kwa sababu kwa kweli tumepunguza sana sana gharama za uendeshaji. Fikiria unapoondoa bodi za mifuko minne, management ya mifuko minne, matumizi ya uendeshaji ya mifuko minne, kwa hiyo kwa kweli gharama ilipungua. Lakini tumeweza kuongeza ufanisi, lakini kufanya sekta pia kuwa endelevu, kutoa ushindani ambao haukuwa na tija. Wakati huo mifuko ilikuwa mingi, ilikuwa inashindana tu na ushindani haukuwa na tija. Lakini tumeweza kutengeneza sasa hiyo mifumo ambayo itasaidia kuboresha huduma za wanachama, lakini tumeweza kusaidia kuweka mifumo ambayo itasimamia uwekezaji ndani ya mifuko hiyo. Kwa sasa Ofisi ya Waziri Mkuu inakamilisha utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya kuimarisha mfumo wa mafao kwa watumishi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nakumbuka hili ilikuwa ni agizo la mwaka 2018 ambalo alilitoa hayati Dr. John Pombe Magufuli na akalipa transition period mpaka mwaka 2022 2023 kazi hiyo iwe imekamilika. Lakini tunaweza kusema pia Ofisi ya Waziri Mkuu tumepata mafanikio makubwa kwenye swala la demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kati ya mwaka 1965 mpaka 92 tulikuwa na mfumo wa chama kimoja. Nilisema pale mwanzo mwaka 1992 nchi yetu iliingia kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa na kupanua wigo wa demokrasia. Na mwaka 1992 sheria ya vyama vya siasa namba 5 ndio ilipotungwa rasmi na kuanzisha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Vyama vya siasa vilianza kusajiliwa tena mwaka 1992 na katika uchaguzi mkuu wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995 vyama vya siasa 13 vilishiriki katika uchaguzi huo na viliweka wagombea. Lakini toka mwaka 1992 mpaka sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iliweza kusajili vyama vya siasa 25, vyama 6 vilifutwa. Sasa hivi tuna vyama 19 vya siasa vyenye usajili kamili ama usajili wa kudumu. Kwa hiyo tangu kutungwa kwa sheria hiyo ya vyama vya siasa imeshafanyiwa marekebisho kama mara 8 hivi, na mwaka 2019 tulifanyia marekebisho mengine.
Lakini vyama vya siasa vyenye usajili kamili vimeendelea kushirikiana na ofisi ya msajili katika kuhakikisha kwamba vinaendeleza amani, utulivu, uzalendo na umoja wa kitaifa. Nilisema mwanzo, eneo jingine ambalo tumefanikiwa ni uanzishaji wa Tume Huru ya Uchaguzi mwaka 1993. Na tume hii ilianzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu kidogo cha 7 na kifungu kimoja cha 11, ambacho vifungu hivi ambavyo ndio vimeiweka tume hii kuwa tume huru ambayo haiingiliwi na taasisi wala mtu yoyote. Kwa hiyo masuala yake ya kisera tu ndio yanabaki kwetu kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Maamuzi yake, uendeshaji wake na vitu vingine vyote wanabaki kuwa huru, hawapokei maagizo, hawapokei maelekezo kutoka mahali kokote. Masuala ya kisera ndio tunayasimamia. Uwezeshaji wa tume ndio unasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, bajeti na mambo mengine yanasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Na majukumu ya tume hii tunajua ni pamoja na kuratibu uchaguzi, uandikishaji wa wapiga kura, uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya uchaguzi, ni lazima liboreshwe mara mbili katika kipindi cha miaka 5 kabla nchi haijaingia kwenye uchaguzi. Inasimamia pia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa bara peke yake. Lakini tume hii ina mamlaka ya kuchunguza mipaka, kuigawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika majimbo ya uchaguzi. Kwa hiyo majimbo ya uchaguzi, wala hata ukitamani jimbo lako ligawiwe haiwezekani mpaka tume ya uchaguzi iridhie vigezo na masharti yao yamezingatiwa. Lakini tume hii ndio ina kazi ya kutoa elimu ya mpiga kura. Toka tume hii imeundwa imeshasimamia chaguzi 6. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepita salama chaguzi zote, na taifa hili limeendelea kuongozwa kwa minajili ya utekelezaji wa katiba, kwa maana ya kufanya uchaguzi kwa kuzingatia misingi ya sheria na katiba. Tuliunda tume ya kudhibiti ukimwi tarehe 1 Disemba mwaka 2000, na tume hii ya kudhibiti ukimwi imefanya kazi kubwa. Miongoni mwa kazi zilizofanywa ni pamoja na kuondoa unyanyapaa, lakini kiwango cha upimaji kimeongezeka mpaka 83%, lakini vile vile matumizi ya dawa za kufubaza ukimwi kwa wanaoishi na VVU wameongezeka kutoka 95% 2016 mpaka 98% 2019. Lakini kiwango cha kufubaza VVU kwa wale wanaotumia ARV kimeongezeka kutoka 87% 2016 mpaka 92% 2019. Lakini vifo vinavyotokana na ukimwi vimepungua sana kutoka 100% mpaka 50%, kwa maana kutoka vifo 64,000 mpaka vifo 32. Lakini jambo jingine kubwa ni kiwango cha maambukizi katika jamii kimeshuka. Mwaka 2003 ilikuwa 7%, lakini mwaka 2016-17 tumefika 4.7%. Lakini vile vile jambo jingine zuri ambalo tunaweza tukalizungumza hapa leo ni kwamba maambukizi mapya kwa watu wazima nchini Tanzania yameshuka kutoka watu wazima 110,000 kwa mwaka 2010 mpaka watu 64,000 kwa mwaka 2020. Lakini jambo jingine zuri kabisa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maambukizi mapya toka kwa mama kwenda kwa mtoto mchanga yamepungua sana kutoka 18% mwaka 2010 mpaka 7% mwaka 2020. Lakini tumeimarisha mapambano dhidi ya matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Ofisi ya Waziri Mkuu imeweza kuanzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini, ni sheria namba 5 ya mwaka 2015. Lakini mamlaka hii imefanya kazi nzuri mpaka sasa imeweza kudhibiti kwa 90% uingizaji wa dawa za kulevya za viwandani kutoka mataifa ya nje kuja ndani ya taifa letu. Lakini tumeweza kuandaa miongozo ambayo inasimamia utoaji dawa, urejeshaji wa hali kwa waraibu, lakini vile vile uendeshaji wa nyumba za upataji nafuu, yani sober house, na mpaka sasa taifa lina sober house 31 na serikali imeanzisha sober house moja hapa Itega, Dodoma. Lakini vile vile Ofisi ya Waziri Mkuu imewezesha kusimamia program mbalimbali ambazo zimeweza kusaidia kutengeneza mikakati ya kupambana na uingizaji haramu wa dawa za kulevya kupitia kwenye njia ya Bahari Kuu. Mmekuwa mkishuhudia na waandishi wa habari mmefanya kazi nzuri sana ya kuhabarisha Watanzania. Lakini vile vile tumefanikiwa vijana walioondolewa kwenye matumizi ya dawa za kulevya kupitia program zetu za kukuza ujuzi, tumewaingiza kwenye programu hizo, wamejifunza ujuzi, wameacha matumizi ya dawa na sasa hivi wamekuwa raia wema. Tumeweza pia kufanya kazi nzuri kwenye management ya maafa na tumeanzisha sheria namba 7 mwaka 2015 ya management ya maafa na kutoa misaada ya kitaifa kwa wale ambao wanakumbwa na maafa. Na kama mnavyofahamu, ofisi yetu pia imeshughulika sana na masuala haya ya management ya maafa. Lakini kwa sasa tumeanzisha kituo cha operesheni za mawasiliano ya dharura ambacho kiko tayari. Tumeshatengeneza mfumo wa kitaasisi wa usimamizi wa maafa kwa sababu maafa ni swala mtambuka. Inapojengwa barabara nzuri inazuia maafa, tunaponunua vivuko vizuri tunazuia maafa, tunapohakikisha miundombinu ya umeme iko vizuri tunazuia maafa. Kwa hiyo ni swala la mtambuka. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutoa miongozo ya kitaasisi kuhakikisha majukumu haya yanafanyiwa kazi vizuri. Lakini tumeshatoa miongozo kwenye magonjwa ya mlipuko kama uviko, Ebola na magonjwa mengine, na kuanzisha dawati moja la afya moja ambalo linazungumzia udhibiti wa magonjwa haya, lakini sekta husika zinasimamia kazi zao za msingi. Lakini vile vile tunaendelea kusimamia miongozo ambayo inapunguza swala la tatizo la lishe nchini, lakini vile vile swala la tatizo la magonjwa yasiyoambukiza. Lakini ninyi mtakuwa ni mashahidi kwamba tumeendelea kushiriki katika uokoaji katika maeneo kadha wa kadha ambayo yalikumbwa na maafa makubwa nchini. Tunakumbuka treni ilipoanguka hapa Dodoma na kusababisha vifo vya watu wengi. Pale Mpwapwa Msangali watu kama 299. Mnakumbuka MV Bukoba ilipoleta maafa makubwa, karibu watu 1000 walipoteza maisha. Mnakumbuka kivuko cha Nyerere kule Ukerewe. Ni ofisi yetu ilikuwa mstari wa mbele katika uokoaji na urejeshaji wa hali. Lakini mnakumbuka maafa makubwa yaliyotokea Gongo la Mboto, mnakumbuka maafa yaliyotokea Morogoro, ya tanki la mafuta, gari ya tanki ya mafuta iliyosababisha vifo vya Watanzania wengi pale Morogoro. Lakini tumekuwa pia tukishughulika na mafuriko, ukame, mnakumbuka tetemeko la ardhi kule Kagera. Haya yote ya uratibu yako kwetu, ingawa tunasaidiana na sekta nyingine mtambuka. Tumefanya vizuri kwenye sekta ya walemavu, tumeanzisha sera ya taifa ya maendeleo na huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2010, lakini vile vile tumetunga sheria namba 9 ya mwaka 2010 inayoshughulika na masuala ya ustawi kwa watu wenye ulemavu na kanuni zake ambazo ziko tayari. Lakini tumeanzisha mwongozo wa kitaifa wa utambuzi wa mapema wa afua na stahiki za watoto wenye ulemavu. Eneo hilo tuligundua kwamba lina changamoto nyingi na watoto wetu wengi wamekuwa wakifungiwa ndani, hawataki waonekane nje. Kwa hiyo tumeshatoa mwongozo wa utambuzi. Lakini tumeratibu mafunzo ya ujuzi kwa Watanzania na hasa vijana wenye ulemavu, na sasa hivi tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ametupatia fedha za Tanzania karibu bilioni 8. Tunakwenda kujenga vyuo vingine viwili vya watu wenye ulemavu na kukarabati vyuo 6 vya watu wenye ulemavu ambao tunavyo kwa sasa. Na tunafanya hivi kwa sababu vyuo vyetu vya VETA havina wakufunzi wenye ujuzi wa kuwafundisha watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze taasisi za ufundi ambazo zina ujuzi na ubobezi wa kuwafundisha wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi vizuri. Lakini vile vile tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wameendelea kuwateua watu wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali nchini, mpaka kwenye nafasi za manaibu mawaziri, lakini nafasi za mabalozi, nafasi za makatibu wakuu, wakurugenzi na nafasi nyingine nyingi. Wenzetu wenye ulemavu wameshirikishwa na wamefanyiwa uteuzi. Lakini tumeweza kuanzisha kamati za kudumu za watu wenye ulemavu katika mikoa 26 Halmashauri 184, lakini vijiji 5034 na mitaa 2284. Lakini vile vile tumeunda shirikisho la watu wenye ulemavu kitaifa, yani SHIVYAWATA, linafanya kazi na linahudumiwa na serikali. Lakini vile vile tumeanzisha Baraza la Taifa la Ushauri kwa Watu wenye Ulemavu, na mwenyekiti wake pia ni mtu mwenye ulemavu kwa 70%. Kwa hiyo linamilikiwa, baraza hilo linamilikiwa na wao wenyewe. Hatuwezi kusahau Tume ya Taifa katika kipindi hiki toka uhuru. Tunakumbuka hayati Baba wa Taifa alisema anataka kuwasha mwenge, kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka, ulete matumaini na mambo yale ambayo yote yaliandikwa kwenye kumbukumbu za taifa letu na uhuru wa taifa letu. Na ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuenzi na kushiriki katika kuhakikisha mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea katika taifa letu na kuweka uratibu na mwongozo ambao utasimamia mbio hizo za Mwenge wa Uhuru. Na Mwenge wa Uhuru tunatambua kwamba matokeo ya Mwenge wa Uhuru ilikuwa ni pamoja na mafanikio ya muungano, ukombozi wa bara la Afrika, kumulika nje na ndani ya mipaka ya taifa letu, lakini ustawi wa Watanzania kwa ujumla wake, amani, utulivu na umoja miongoni mwa Watanzania kwa pande zote mbili, Zanzibar na Tanzania bara. Lakini tumeendelea kuratibu shughuli za bunge, kuwasilisha bungeni mapendekezo ya sheria mbalimbali. Tumeendelea kuwasilisha bungeni bajeti za serikali ili uendeshaji wa shughuli za serikali uendelee. Lakini tumeweza kufafanua masuala mbalimbali yanayohusu serikali na utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku ndani ya bunge. Lakini tumeendelea kujibu maswali na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameendelea kujibu maswali ya papo kwa papo, mawaziri wamejibu maswali ya waheshimiwa wabunge, wametoa taarifa mbalimbali na kauli za serikali kuhusu mambo ambayo yanajiri kwenye taifa letu na Watanzania wanataka kuyafahamu. Serikali kupitia mawaziri tumefanya hivyo. Tumeratibu maazimio na itifaki na mikataba mbalimbali ambayo imeridhiwa kitaifa, tumeifanyia kazi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho lakini sio kwa muhimu, niseme sasa vipaumbele ambavyo tunafikiria ndio mwelekeo wa ofisi ya Waziri Mkuu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha tunaimarisha usalama na afya mahala pa kazi, na sababu kubwa ni kwamba kwa sasa tunaelekea katika kukuza uwekezaji na mitaji mikubwa ya wawekezaji nchini, na tumeamua kwamba uchumi wa viwanda utakuwa ndio wa uchumi kiongozi katika maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo swala la afya na usalama mahala pa kazi ni swala la msingi sana kwa wafanyakazi na Watanzania. Lakini vile vile katika kipindi hiki kupitia maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshawaelekeza Tume ya Uchaguzi kupitia mifumo na taratibu zao kuangalia namna gani tunaweza tukaunganisha mamlaka za usimamizi wa uchaguzi katika serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa serikali. Tayari vikao vimeanza na nadhani huko mbele tutapata mwelekeo na serikali inaweza ikafanya maamuzi ya kisera. Lakini vile vile tutaendelea kuimarisha uwezo wa nchi katika kukabiliana na maafa. Na hapa tunataka sasa, tayari tumeshatenga bajeti ya kuanza kujenga kituo kikubwa cha kimataifa cha ufuatiliaji na udhibiti wa maafa ndani ya nchi yetu. Na kwa sasa hivi sisi ni wanachama wa mashirikisho ambayo yanashughulikia udhibiti wa maafa kwenye ukanda wa SADC, East Africa na Central Africa. Kwa hiyo mkakati wetu sasa sisi kuwa na kituo hapa katika taifa letu, na tutakijenga hapa hapa Dodoma, na tayari tumekwisha kupata ardhi na fedha zimeanza kutengwa kwa ajili ya kujenga kituo hicho. Lakini vile vile tunajipanga kuimarisha huu mfumo wa ufuatiliaji wa shughuli za serikali, yani dashboard, ili kuwawajibisha viongozi wote wa serikali ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba na kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza jukumu lake vizuri, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, maagizo ya viongozi wa serikali wa kitaifa, kuhakikisha sera na sheria mbalimbali za nchi zinatekelezwa. Kwa hiyo mfumo huu wa dashboard ni lazima uimarishwe zaidi. Lakini tumejipanga katika hizi siku zinazokuja na kuanzia bajeti ya mwaka 2022 2023 tutaimarisha ule mfumo wetu wa kitaifa wa taarifa za soko, na hasa tukishazindua Taarifa ya utafiti wa hali ya nguvu kazi itakayozinduliwa kesho. Kwa hiyo tunataka sasa kuimarisha mfumo wa taarifa za soko la ajira, mifumo na mfumo huo tunafikiri uwe na moduli 5 zifuatazo ambazo tunadhani zitasaidia sana kupambana na tatizo la ajira nchini. Moduli ya kwanza itakuwa ni usimamizi wa masuala ya kazi kwa ujumla wake. Moduli ya pili kwenye huo mfumo itakuwa ni kuonyesha fursa za ajira zinazojitokeza ndani ya taifa na nje ya taifa letu. Moduli ya tatu itakuwa ni kutoa huduma za ajira, na niliwaambia tunayo sheria namba 9 ya mwaka 1999 ya huduma za ajira pale tunapowakuta mawakala wa huduma za ajira, ili sasa tuweze kuwaunganisha Watanzania wengi na masoko ya ajira ndani na nje ya nchi yetu. Mataifa mengine wanafanya hivyo na wanafaidika sana katika eneo hilo. Lakini moduli nyingine itakuwa ni kuhakikisha tunatoa mafunzo ya ujuzi. Endapo kama tutagundua kwamba vijana wetu wa Tanzania wakipewa ujuzi katika eneo fulani wana uwezo wa kuajirika mahali fulani, maamuzi hayo sasa yatafanywa ndani ya ofisi yetu ili vijana hao wafundishwe waweze kupata fursa za ajira. Lakini kwa sababu swala la ajira linaendana na masuala mazima ya uwekezaji na masuala ya uchumi, tutatengeneza moduli nyingine kwenye mfumo wetu utashughulika na intelijensia ya soko la ajira, data zinazotakiwa katika tafiti mbalimbali ili kujiandaa na sisi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la ajira ambalo liko stable, lakini tuna uwezo wa kuyakamata masoko mengine ya ajira katika nchi na mataifa mengine ya jirani, hata nje kwenye mabara mengine katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaamini mfumo huu sasa ndio itakuwa ni key point yetu ya kushughulika na tatizo la ajira kwa vijana. Lakini tutaanzisha kazi data ya wadau wanaohusika na masuala ya ukuzaji wa ajira nchini. Lakini tutafanya utafiti. Kuna utafiti mmoja ni lazima ufanyike pia, utafiti wa wataalam lakini rasilimali watu nchini, yani manpower survey. Hiyo ni lazima tuifanye, tujijue tuna ngapi, tunakosa ngapi, kwa hiyo nje wako wangapi. Huu utafiti nao ni kipaumbele chetu. Lakini tuna mkakati kupitia mpango wetu huu wa kukuza ujuzi. Sasa tujikite kwenye sekta ya uchumi wa blue economy, lakini tujikite sasa hivi mnaona kwa mfano ufugaji wa samaki kwa vijana kwa kutumia vizimba modo ndani ya maziwa makuu, ndani ya bahari. Teknolojia hiyo inakuwa sana kwa sasa. Tunafikiri huko vijana wengi wanaweza wakajiajiri, lakini tunataka kwenda pia katika uchumi wa kijani. Sekta ya kilimo inaongoza kwa kutoa ajira nyingi, lakini ni lazima sasa tuwafanye vijana waende kwenye kilimo cha kibiashara. Huo ndio mwelekeo wetu. Lakini tunataka pia tuingie kwenye sekta ya ukuaji wa tehama. Huko pia ndio tunataka malengo yetu kwenye kozi zetu tutakazozitoa tujikite huko. Lakini vile vile tunafikiria kuendelea na zile program za taifa za kukuza ujuzi. Nilizisema mwanzo, tumeshafundisha vijana wengi mafunzo ya kukuza ujuzi kwa njia ya wanagenzi, kurasimisha ujuzi, mafunzo ya uzoefu kazini, internship, na mafunzo ya kukuza ujuzi kwa watu walio makazini. Kwa hiyo zile program pia tutaendelea nazo, na naomba niwahakikishie, ukikutana na hao vijana ambao wako kwenye hizo program, wengine mpaka wanalia machozi, anakwambia nilitamani kuwa fundi magari, familia yangu haina uwezo wa kunisomesha. Leo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imenipa ada, ninapambana hapa na ninataka niende nikajiajiri. Ni jambo kubwa sana kwa muktadha wa vijana kwenye nchi yetu. Lakini tutakamilisha sera ya taifa ya ajira, tutakamilisha sera ya taifa ya vijana. Ziko katika hatua nzuri, tutaenda kuzikamilisha. Tutakamilisha sera ya taifa ya hifadhi ya jamii, lakini tutaendeleza mkakati wa kukuza fursa za ajira. Tutakamilisha kamusi ya kitaifa ya kazi. Hili ni jambo sio jipya, huko nyuma lilikuwepo, lakini tunataka kulifanya. Kukamilisha kamusi ya kitaifa ya kazi, yani Tanzania Standard of Classification of Occupations. Kamusi hii ni ya muhimu sana. Kwa mfano, tunayo sheria ya vibali vya ajira nchini, tunaingiza wageni kutoka ndani, lakini tunataka kamusi hii iseme ndani ya taifa letu ujuzi wetu ukoje, tuna mafundi labda mainjinia wangapi, Tuna wafundi wa ngazi ya kati wangapi? Tunakosa labda managerial positions ngapi katika maeneo ngapi tunazikosa nchini? Tuweke kwenye hii kamusi. Mtu anayetaka kuomba kazi kule nje atakuwa anajua nini hasa hakipo Tanzania, ndo ata concentrate kuomba hicho. Itatusaidia sana. Kwa hiyo tunaiandaa hii kamusi ya kitaifa ya kazi ili tuweze kuitumia vizuri. Lakini tutaendelea pia kuimarisha mahusiano yetu na Shirika la Kazi Duniani na mashirika mengine ambayo tunafanya nao kazi katika sekta tulizonazo. Lakini tutaendelea kuimarisha uhusiano wa kikanda kimataifa na kuimarisha viwango vya kazi na hasa kazi zenye staha. Lakini tutaendelea kutoa ushauri na elimu kwa waajiri na wafanyakazi kuhusu masuala yanayohusiana na kazi, na tutaendelea kuratibu na kusimamia majadiliano ya pamoja na hasa kwenye dhana ya utatu kuondoa migogoro kazini. Lakini tutaendelea kuongeza wigo wa hifadhi ya jamii na hasa kwenye sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Na tutaendelea kukamilisha miongozo inayosimamia sekta zetu mbalimbali. Lakini tumejipanga pia kujenga kiwanda cha mpiga chapa mkuu wa serikali hapa Dodoma kwa ajili ya kuchapa nyaraka na dokumenti za serikali. Lakini tutaendelea kuimarisha sekta ya ufundi stadi kwa watu wenye ulemavu. Lakini yako maeneo mengine makubwa kwa role yetu ya uratibu, tutaendelea kuratibu mpango wa Agricultural and Fisheries Development Program FDP, na mpango huu wizara husika wataimplement kazi zilizopangwa, lakini kazi yetu sisi itakuwa ni kuratibu. Na mpango huu ni unakwenda kuimarisha uvuvi kwenye bahari kuu, na kutakuwa na ununuzi wa meli 8 za uvuvi bahari kuu, zitanunuliwa 4 kwa ajili ya Tanzania bara na 4 kwa ajili ya Tanzania Zanzibar. Lakini pia tutaendelea kuratibu mradi mkubwa wa kitaifa wa kukabiliana na vitendo vya kihalifu katika maziwa na bahari kuu nchini, na mradi huu lengo letu ni kuendelea kupambana na uharamia wote ambao unafanyika katika maji makuu kwenye bahari. Tutafanya doria ili kuondoa masuala ya human trafficking, lakini vile vile uvuvi haramu, lakini vile vile uingizaji wa dawa za kulevya kupitia bahari kuu na kwenye maziwa. Lakini tutaendelea kusimamia maeneo ambayo mifuko ya hifadhi ya jamii katika dhana ya uwekezaji wameanza kuwekeza kwenye viwanda. Tuna kiwanda kile cha karanga cha kule Moshi ambacho kitaajiri wafanyakazi 3,000 wa ajira za kudumu na 7,000 wa ajira zisizo za moja kwa moja. Lakini machinjio ya nyama kule Nguru. Lakini vile vile tutaendelea kuboresha kiwanda cha Mamba Ginger Factory ambacho kiko kule Same Kilimanjaro. Lakini tutaendelea na ujenzi wa kiwanda cha sukari kule Mbigiri. Lakini vile vile tutaendelea ukarabati wa kiwanda cha chai kule Mponde. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania wenzangu, naomba nihitimishe kwa kusema kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha miaka 60 ya uhuru. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana waandishi wa habari na media group zote kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kila mwaka toka tumepata uhuru ya kuendelea kuwahabarisha Watanzania mambo mbalimbali yanayohusu taifa lao. Kwa kweli nawashukuru sana sana, kazi hiyo si ndogo, ni kazi kubwa, lakini ni kazi ya kutukuka na ni lazima tuchukue fursa na nafasi hii adhimu kuwashukuru sana. Na niwaombe tuendelee kushirikiana mpaka ile tarehe 9 Disemba tutakapofikia kilele cha sherehe za uhuru hapa nchini. Nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu katika kuhakikisha nchi yetu inazidi kusonga mbele, inakuwa salama, tunakuwa na umoja wa kitaifa, amani na mshikamano. Niwashukuru wafanyakazi wenzangu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa nao kila siku kusimamia na kuratibu mambo yetu. Lakini kwa dhati namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiongozi mkuu kiungo ndani ya serikali, lakini ndio msimamizi mkuu katika utendaji wetu wa kazi kwa jinsi ambavyo amekuwa akipambana bila kuchoka ili kuleta ustawi wa taifa letu la Tanzania. Ninaomba nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niseme Mungu aibariki Tanzania, Mungu atubariki na Mungu aubariki uhuru wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.